Umekaa kwenye jukwaa.
Kwani maadui hawa? Mimi sina tabia ya uadui. Nimekuja kuwasalimia. Kuna mambo wanayozungumza yanayokubalika, lakini kuja kwangu hapa hakumaanishi kwamba nataka kuingia chama hiki hata kidogo. Hawa viongozi wa mwanzo wakina Hashim Rungwe ni marafiki zangu wa siku nyingi tu, sio nimewafahamu sasa hivi. Huyu Salimu Mwalimu ni mtu tumefahamiana naye miaka mingi tu, wakina Basil Lema. Kwa hiyo sijaja hapa kwa sababu ya kuingia CHAUMMA. Naomba hilo lieleweke vizuri.
Umeonekana meza kuu.
Ndio, kumbe ningekaa wapi? Wameniona, wamefurahi, wameniweka meza kuu. Muda haukutosha, ilikuwa niongee. Lakini ningesimama pale ningeongea.
Tunakupa nafasi kuyaongea yale ambayo ulipaswa kuyaongea pale. Tutakusikiliza, karibu.
Kuyaongea hapa niliyotaka kuongea pale ni yale yale ninayoongea siku zote.
Yepi hayo? Labda tukusikie tena ambayo ulikuwa unataka kuongea. Maanake kuna kile ambacho kinaendelea ambacho kilikuwa kimeanza muda mrefu kati yako na chama chako. Je, ndio ulikuwa unataka kuyaongea hayo au umeishia wapi?
Elewa kwamba tatizo kubwa tulilonalo ndani ya CCM na nje ya CCM ni ukosefu wa demokrasia. Hilo tatizo sio la CCM peke yake, hata huku nje hakuna demokrasia. Hawa waliopasuka kutoka Chadema wakaja CHAUMMA ni migongano ya kidemokrasia ndani ya chama. Kwa hiyo mimi kelele yangu kubwa ni kudai haki, kudai demokrasia. Na hata hapa ningesimama ningelisema hilo hilo. Hatuwezi kwenda kokote kama hakuna kupigania demokrasia. Lakini la pili ni kuwaambia vijana waache uoga. Hii nchi haiwezi kubadilika kama tunaogopa kuuawa, kutekwa. Mimi nimepiga kelele muda wote huo, wanashangaa, wananiona, sema wewe bado upo, kumbe ningeenda wapi? Wewe mzee hauogopi? Naambia namuogopa nani? Mimi namuogopa Mungu tu. Sikiliza kwa makini. Amos Makalla alikaa chini na Crown Media. Yule bwana anaitwa nani yule Crown Media yule? Yule alikuwa mtangazaji sio wa BBC sio wa nini? Kikeke. Amos Makalla akakaa na Kikeke. Na hiyo clip ninayo mimi. Kikeke akamuuliza yule Malisa ni vipi? Makalla akathubutu kutamka mdomoni mwake kwamba Malisa alikwenda kwenye kata akaomba msamaha, akaondoka akaenda wilayani akaomba msamaha, akaondoka akaenda wilayani akaomba msamaha, na sasa hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi tuna mpango wa kumsamehe. Ni uongo mtupu. Atoe ushahidi kwamba mimi niliwahi kuomba msamaha.
Okay, sawa, umezungumza hicho, lakini mwanzoni walikuondoa wanachama,
Hawajaniondoa. Hawajaniondoa kabisa. Usisikize hizo porojo za mtaani.
bado ni mwanachama.
100 kwa 100 mzee, wanachama unaondolewa hivi hivi.
Kitendo cha kuja kukaa kwenye podium hapa, huoni kama
Sio dhambi kwamba mwana CCM hawezi kukaa hapa. Hii hapa kadi ya CCM, mtu yote asibabaishwe. Alafu la pili, nina maandiko na document kutoka mahakamani iliyoandikwa na mawakili wa CCM wakithibitisha mimi bado ni mwanachama. Nayo maandiko kabisa yameandikwa na mawakili wa CCM.
Kwa hiyo tangazo la chama hayakuwa na uhalali.
Ni uongo, uongo tu, wala sikuenda huko, ni uongo mtupu. Unaonaje? Uongo. Na ndivyo chama chetu kinavyoendeshwa kwa uongo, uongo tu. Sasa akitokea mtu akasema ukweli hawapendi.
Tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa maana uchaguzi wa ndani ya chama. Je, tutegemee ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana level ya jimbo.
Ndani ya chama tena mwaka gani?
Je, tutegemee kumuona Malisa katika nafasi yoyote kwa maana udiwani na ubunge?
Haya atakuja wakati wake ukifika. Tutaona atakuwa wapi, tutaona. Tusipate shida.
ndoto yako ilikuwa ni kuwania urais kupitia
Ulijuaje? Uliwahi kusikia nimesema? Nakuuliza sasa, kwa nini unasema hivyo ndoto?
sawa, okay, ulikuwa na ndoto kupitia,
Unajuaje? Sijawahi kusema. Sijawahi kabisa kusema kwamba nataka kugombea urais. Sijasema.
umezungumzia swala la kupigania demokrasia, unasema demokrasia imedorora.
Yes.
Unadhani CHAUMMA demokrasia imesimama au vipi? Ndio maana umekuja kukaa kwenye jukwaa.
Mimi siwezi kuzungumza ya CHAUMA, wewe niulize ya kwangu mimi. We, kama una hamu na CHAUMA nenda kaongee nao.
Tunakuuliza kwa sababu ulikuwa umekaa kwenye jukwaa.
Hiyo sio sababu. Mimi nimesimama na wewe hapa, kwa hiyo nikuulize maswali yangu mimi kwa sababu tuko wawili hapa.
Umesema kwamba tukifika kwenye hatua ya mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi katika hatua ya kura za maoni kwa maana ya ubunge ndio utasema jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikatokea sasa ukasema jambo na ukaingia kwenye mchakato ukapigwa chini. Je, una mpango wa kuhama kutoka Chama cha Mapinduzi kwenda CHAUMA?
Kwa nini unazungumza kupigwa chini nisipigwe juu?
Kwa sababu wanaotoa kura ni wananchi.
Kwa sababu naweza kupigwa juu. Sasa kwa nini wewe unang'ang'ania napigwa chini tu? Au mmeshajipanga kunipiga chini?
Ni maneno hayo mkuu.
Ndio, na mimi ni maneno pia. Na mimi ni maneno.
Tunashukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana.